Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kundi la kwanza tulilofanya uchaguzi ni la wajumbe wa baraza lenu kuingia kwenye mkutano mkuu wa taifa. Kwa mujibu wa katiba yetu, wako wawakilishi wa BAVICHA kutoka Tanganyika, na mtanisamehe nyie vijana ambao ni wazaliwa wa Tanzania. Mimi ni mzaliwa wa Tanganyika. Kwa hiyo ukiniambia niandike ulizaliwa nchi gani, nitakwambia Tanganyika. Lakini uraia wako ni nini kwa sasa? Nakwambia ni Mtanzania na nchi yangu ni Tanzania. Lakini nilizaliwa Tanganyika. Na Tanzania ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa wale ambao inawezekana wengi hamjui, maana nimefanya testing, hata jina la Tanzania wengi hamjui chimbuko lake. Naomba niwadokezee. Herufi tatu za kwanza tano ni herufi tatu za kwanza za Tanganyika. Herufi tatu za pili zinazofuata ZANU ni herufi za tatu za kwanza za Zanzibar. Nabakiza herufi ngapi? Mbili, I na A mwishoni. I chimbuko lake ni Zanzibar katika neno, katika silabi Z, na A chimbuko lake ni Tanganyika. Herufi ya mwisho ya Tanganyika, herufi K, ile A ndio imekwenda pale, ndio Tanzania. Kwa msingi huo ndio maana nasema mimi ni Mtanzania kwa uraia, lakini kwa kuzaliwa ni Mtanganyika. Sasa basi, mkutano mkuu katika uchaguzi huo, kwa mujibu wa taratibu zetu za kichama, Zanzibar inatoa wajumbe watano. Nafikiri ndivyo Mwita. Amekimbilia
Wajumbe wa mkutano mkuu wako 20
mkutano mkuu. Zanzibar.
na jumla wako 20. Zanzibar inatoa watano, bara inatoa 15.
Mmesikia? Zanzibar inatoa watano. Katika uchaguzi wa jana, washiriki katika uchaguzi kutoka Zanzibar walikuwa wanne tu. Kwa hiyo bado kuna nafasi moja ya Zanzibar kuiziba. Bado kuna nafasi moja ya Zanzibar. Kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni zetu, wale wote ambao walishiriki na hawakuwa watoshi hawapiti bila kupigwa. Wanapigiwa kura za ndio na hapana. Huo ndio utaratibu na demokrasia yetu. Sasa matokeo ya wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa chama ambao watawakilisha BAWACHA kutoka Zanzibar, Bavicha kutoka Zanzibar, wa uchaguzi wetu wa jana leo ni hawa wafuatao. Kwanza naomba niwataje kwa wingi wa kura zao. Wa kwanza ni Thuwaiba Ali Hamisi ambaye katika kura 291 zilizopigwa na katika kura 286 zilizohesabiwa ambazo zilikuwa halali, Alipata kura 270 ambayo ni sawasawa na asilimia 92.7. Aliongoza kundi lake. Wa pili alikuwa ni Aslam Saleh Ali, kura 257 sawa na asilimia 88.3. Watatu ni Hamisi Hamadi Hamisi aliyepata kura 254 sawa na asilimia 87.2. Na wanne katika wale walikuwa walio pekee waliogombea ni Salim Asar Salim aliyepata kura 250 ambayo ni sawa na asilimia 85.9. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni zetu na kwa kura zao za ndio, wote wanakwenda kwenye chama. Hilo pengo lililobaki nitalishughulikia kwa mujibu wa chama. Mkutano mkuu, wajumbe wa BAVICHA kutoka Tanganyika mlioibatiza Tanzania Bara, japokuwa kwa utu uzima wangu na udadisi wangu sijawahi kuona sheria yoyote ya Bunge la Muungano ambayo ilibadilisha jina la Tanganyika na kuwa Tanzania Bara. Inawezekana ipo, sijaiona. Kwa kuwa ninyi vijana ni wadadisi sana, nawapa kazi, hebu mnitafutie hiyo statutory law ili na mimi nisaidie kuliupdate, kwa sababu hata katiba inayoitwa ya Jamhuri ya Muungano jina la Tanganyika limo. Ukienda katiba ya Zanzibar tangu ya 79, ya 84 toleo na ya 84 toleo la 85 na 84 toleo la 2010 bado inatambua uwepo wa Tanganyika. Sasa kwa nini tunauficha utambulisho wa Tanganyika? Ndiyo maana tunapata kigugumizi, na mliona juzi, jana, ni juzi, jana wakati wa sherehe za Muungano na sherehe za hapana, wakati wa sherehe za uhuru na Jamhuri ambazo zote zinahusu Tanganyika, watu wanaona kigugumizi kutamka Tanganyika. Unasikia wengine Tanzania Bara. Sijawahi kuona nchi inaitwa Tanzania Bara iliyopata uhuru kutoka kwa ukoloni wa Kiingereza, haikuwepo, na ikawa jamhuri kuja kuungana na Zanzibar, haikuwepo. Sasa hayo ndio mambo vijana itabidi tuyafuatilie. Bahati nzuri ninyi hamlijui hili kwa sababu wote mmezaliwa wakati wa baada ya Muungano. Kwa hiyo kwa Tanganyika Bara wanapaswa kwenda wangapi?
15.
10?
Na 5.
15. Katika uchaguzi wa jana mlikuwa na wagombea 13 tu katika uchaguzi wa jana, na sina hakika kama na hawa wanakwenda kwa kanuni ya asilimia 50. Kwa hiyo hawa wanaweza wakaenda kwa simple majority, sivyo?
Sipo majority.
Lakini simple majority hiyo haina kigezo cha chini.
Haina kigezo cha chini. Kama una wagombea 20 kwa mfano, unataka kupata 15 miongoni mwao, unachukua the first highest.
Highest, the first 15.
Yeah.
Sasa katika kesi hii You take everybody because they are 13.
Yes.
You take everybody.
Yes.
Basi nitaka niwe na uhakika ili ninapotamka nitamke kwa uhakika. Kwa hiyo kwa wao 13 kwa kura zenu za jana, matokeo ni kama ifuatavyo. Naanzia chini kwenda juu. Kwanza yuko Badi Hussein Ibrahim aliyepata kura 48. Benjamin, hapana, Daniel Ezekiel ambaye alipata kura 47. Benjamin Kambai alipata kura 54. Daniel Bukoni Masud Marwa alipata kura 61. Jackson Daudi Tungo alipata kura 53. Matayo pamoja Melena alipata kura 79. Mkutano mkuu. Ilikuwa 13. Maximilian Barongo kura 52. Steven Rock Kake kura 69. Sara Ezekiel Agayo kura 63. Komba kura 97. Hosiana Piusi Welwelo kura 117. Hadija Saidi Mwangu kura 145. Na mwisho ni Neema Abdalla Mohamed kura 165. Hawa ndio walikuwa wa candidate wenu, na kwa kuwa walikuwa pungufu kuliko ya hitaji la neno la katiba, unless nimekosea, kama kuna kosa mtalirekebisha katika mtakapoanza kazi. Kama wanakwenda wote, basi ni wote hawa. Lakini kama wanakwenda idadi ndogo, basi ni wale ambao wamepata kura za juu kuliko wengine ndio watakwenda. Huo ni mkutano mkuu. Jameni, nimetangaza mkutano mkuu. Sasa nyinyi ndio mna matokeo au ni mimi? Linalofuata ni baraza kuu. Zanzibar inahitaji kupeleka mtu mmoja, sivyo? Na wagombea walikuwa wawili. Mmoja ni Sharif Hussein Halidi aliyepata kura 112 sawasawa na asilimia 40.14, na Neema Saidi Mwishehe kura 155 51 au asilimia 54.12. Kwa kuwa ni mmoja tu kati yao na kwenda, kwa hiyo mjumbe wenu kutoka Zanzibar atakuwa ni Neema Saidi Mwishehe. Kwa Tanganyika mlikuwa na wagombea 15 wa baraza kuu, na nafikiri katika hawa tunatakiwa kupeleka wane tu, Unaona mnasema si sahihi. Ni wane. Sasa kwa wingi wa kura kuna tatizo hapa. Yule wa kwanza, wa pili na watatu hamna tatizo, lakini wanne wamefungana na watano, wote walipata kura 236 sawa sawa na asilimia 83.0. Sasa kwa kanuni zetu tunatumia busara ya kanuni, badala ya kurudia hawa wawili kupata mmoja. Sasa naomba kupendekeza kwenu kwamba mwenyekiti wetu wa kikao ambaye katiba inamtambua katika mazingira kama haya kutoa kura ya uamuzi, maana ni la kanuni, hatuhitaji kufanya uamuzi, lakini sisi wasimamizi wa uchaguzi tunaona ni busara kutumia hii kuliko kuwasumbua tena kwenda kwenye marudio ya uchaguzi ambayo haina sharti jingine lolote kama ambavyo hivyo sharti kwa viongozi wa ngazi za juu kama mtakavyoona huko baadaye na kama tulivyokwisha ona tulipokuja hapa mara ya kwanza. Kwa hiyo nitamuomba mwenyekiti wetu wa kikao nimuonyeshe orodha hii atufanyie uamuzi ili tutoke tukijua wale watu wetu wane ni akina nani. Hiyo imeeleweka? Ni kinyume cha kanuni? Ndio kanuni zinavyosema. Ngoja nisikie mwenyekiti aliyemaliza muda wake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.